Several law enforcement agencies are raiding the home of hip-hop mogul P. Diddy.
And tonight, we are learning it may be tied to alarming allegations.
Ukitazama ule wimbo ambao aliutoa mwaka 1997, Been Around the World, yale yaliyotokea, yale alivyokuwa anazungumza na Mase mara baada ya pale, polisi wanakuja wanafunga mlango, kisha ndege inaanza kuondoka vile, polisi wanakuja wakawakimbia mafeti hao,
Been around the world. Yeah. Akawakimbia mafeds.
Yo, damn trick, what lace who? They ain't what Mace do. Got a lot of girls that'll love to replace you. Tell it to your face, dude. Behind your back. Niggas talk shit, we never mind that. Funny, never find that. Puff a dime sack, right hot shit, and make a nigga say rewind that. Niggas know you go against the Harlem Gigolo. Get your hoe, lick a low, make the bitch trick it though. I represent honeys with money, fly guys and gents. Ride with the tents, that be 35%. Foes hope I lay, so I look both ways. Cops say it's okay. My tent smoke grace, no way. Nigga leave without handing me my shit. Got plans to get my land and my stick.
kisha inawaonyesha kwamba wakitoka Marekani wakaenda Misri, wakaenda Tunisia, wakapita Libya. Ni kile ambacho labda pengine walikitabiri ama wakati wa aina hii wanakuwa wanayaona maanguko yao.
Yote mawili yanawezekana. Yote uliyosema yote yanawezekana. Umemtaja Maze.
Yeah, man, how you doing? You good? I know you like that. I'm doing good. I know you like that. How long you been back, man?
Unakumbuka Maze aliondoka ghafla kwenye ushirikiano na P Diddy, akajitoa, akaamua kurudi kwa Mungu. Maneno yake ya kwanza unayakumbuka alisemaje? Ushetani niliyouona pale, hiyo hela wakae nazo, mimi anachonipa Mungu kinanitosha.
What I'm trying to say is your destiny, like when you're put on the earth, there's somewhere you're supposed to be, right?
Be right.
But you could pick any place. That's just like me, right? I took my life, I was doing music, right? And I said, you know what? I'm not going to do music. I'm going to go over here, right?
Mm-hmm.
So if I go over here and all of this bad stuff happened, no matter who I met over here, I wasn't supposed to go that direction.
Okay.
That all you get to do in life is pick your choice, but the consequence, you don't get to pick.
Sasa hivi kama mchungaji, ana mke na watoto wake, wanaishi raha mustarehe, mambo ya muziki hataki. Na hata juzi baada ya kukamatwa, baada ya kuvamia jumba lake P Diddy, anasema mimi niliwaambieni siku nyingi kuhusu huyu jamaa.
Did you make the right decision leaving rap?
I did. Everything now that we see playing out was all the things I escaped. The car, the shine, the loon, Puff Daddy, the Craig Mack, the Biggie Smalls.
Craig Mack, Biggie Smalls.
So even though I made those decisions and it cost me money, that's why I got with Killer and they gave me the money back. I didn't lose no money. Destiny.
Watu wamejitokeza, watu wengi sana, wengi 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 wana muziki, akiwemo Meek Mill. Anasema mimi mwenyewe alinilazimisha ili nipate contract, na kila mtu alokuja kwenye mapati ya Diddy aya alimkuta. Ndio maana yule mchekeshaji Katt Williams anasemaje, if daddy ask you for a party say no. Akikualika daddy usikubali, atakupa hela, atakutanisha na shetani mwenyewe, utatajirika, lakini ndo lazima akudhalilishe.
Kwa hiyo kila mtu aliohudhuria pati ya Diddy alidhalilishwa na kila alotoka pale alikuwa tajiri. Sasa amua, utafata masharti yake utajirike, au usipofata masharti yake ni kweli utajirike, hutoki. Shekhe anakwambia hutoki. Wameikamata music industry.
Moja kati ya vitu ambavyo nimevitazama mara baada ya kuniambia Bwana Manju inabidi uvitazame ni moja ya show ya Jimmy Kimmel, na alikuwa anafanya mahojiano na Dr. Dre. Kama unafahamu Dr. Dre, mwezi uliopita alipewa tuzo ya Walk of Fame, tuzo ya heshima ile ya
Our first guest tonight is one of the most innovative, successful, and influential people in the history of popular music. He's got so many Grammys, they named one after him. Today, he was immortalized with a star on the Hollywood Walk of Fame. Please say hello to Dr. Dre.
Na hata kwenye Grammy ya mwaka huu nakumbuka kimeongezwa kipengele kimoja cha Dr. Dre Global Award. Yaani kwa wale watu wa hip hop kuna tuzo sasa inaitwa Dr. Dre. Ukiipata hiyo wewe umepata heshima ya kama Dr. Dre vile.
Kabisa kabisa. Na pale kwenye mahojiano hayo alikuwepo Dr. Dre mwenyewe, Snoop Dogg, alikuwepo pia 50 Cent, umeona.
Na Snoopy.
Na katika
Tena 50 Cent ndo mbaya, ana ushahidi kamili kwamba anasema yeye mwenyewe P Diddy alinitaka mimi nikamtolea nje.
na ameonekana akimtolea maneno, akiandika machapisho mbalimbali. Watu wanasema kwamba katika kipindi hiki wasanii inabidi waungane katika kuhakikisha kwamba hawamkandamizi tena Diddy, lakini yeye anaonekana kama ni katika kumrushia, kumsanifu kwa haya ambayo anapitia hivi sasa.
Alafu kama nilivyosema, utajiuliza sasa yeye Diddy anapata nini? Kwa anahitaji ili iwe vipi? Angalia mashtaka yote yale wake zake alodhalilisha. Kwa mfano Kim Porter, hakuna mtu asojua alimuoa yeye. I'll be sure alimuoa yeye. Na hata yule nani huyu jina lake limenitoka, lakini alikuwa anatembea na Kim Porter mama watoto wake, alimuoa yeye. Ushahidi sasa hivi ndio unatoka. Kuna kama nafsi 8 kazitoa roho, wachilia mbali kuwadhalilisha wasanii wenzio wa kiume ili wawape tu utajiri. Sasa huyo mtu binadamu kweli?
Na ukitazama mengi ambayo yameshajitokeza huko nyuma kama ya mpenzi wake Cassie kumalizana kumpa dola milioni 48.
Jiulize kwa nini alimlipa siku ya pili tu?
Kwa nini
Kwa nini alimlipa siku ya pili?
mara baada ya kesi ile kufunguliwa.
Siku ya pili tu. Na Kim Porter alikuwa anaandika kitabu cha Tell Tell All, Tell All, yani kitabu cha kueleza ni nani hasa Puff Daddy. Akafa. I'll be sure alikuwa anaandika kitabu nani hasa Puff Daddy. Yani wote waliotaka kuandika vitabu vya kumhusu Puff Daddy wakafa vifo vya ajabu. Unanielewa? Kwa hiyo tuna deal na mtu ambaye ni mafia shehe.
Jambo gumu sana Manju. Sasa tutazame hapa kwenye haya ambayo yanayoendelea. Je, ni kwenda kinyume na yale masharti ambayo waliompa mwanzo ama ni nini?
Unapoingia mkataba na shetani anakupa unachokitaka. Ukiangalia Biblia, shetani alimjaribu hata Yesu, akampandisha kwenye kilima, akamwambia angalia hiyo milki yote unaiona hiyo, naweza kukupatia mimi ukiweza kunisujudia. Akamwambia imeandikwa kwamba binadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake, na imeandikwa pia msujudie Bwana wako peke yako, Mungu wako tu. Kwa hiyo Yesu angekubali, angempa yale. Sasa unapoingia mkataba na shetani, anakupa unachokitaka, hatanii shehe, anakupa, lakini naye anataka malipo. Malipo yake umlipe. Mara nyingi masharti yanakuwa magumu, unaweza ukavumilia ukavumilia, lakini kafika mahala kazi walokutuma sasa imeisha, they are coming to collect, wanakuja chukua chao sasa. Sasa bora wewe wakufunge tu. Kuna wengine wanachukulia roho zao. Alafu swala moja ambalo muhimu kuliko yote ambalo hatujalizungumza, wanataka kuondoka sasa black music, wanataka sasa masoko ya Afrika, ule mziki sasa ule wa pale wa black music hawautaki tena.
Kama unakumbuka maneno waliokuwa wanaimba kina Tupac,
I paint a perfect picture, bomber suckers with precision. My intentions to get with you with that and double OP. Dog, my closest homies, it's so cold, we dispose our foe.
waliokuwa wanaimba kina Notorious B.I.G., waliokuwa wanaimba kina Dr. Dre, hawataki hiyo sasa, kwa sababu muziki huu mpya ambao wanataka kuunda wasanii wa kisasa hawasumbui kama wale wasanii waliotangulia mwanzo. Watu wanaelezea black hip hop. Hip hop ni kuelezea matatizo yaliyoko kwenye jamii.
All eyes on me. All eyes on me.
Unapoongea umeme hakuna, sijui mishahara hakuna, watu wanaishi kwa dhiki. Haya ni maneno yanayowatisha watawala mahala popote pale utakapoimba. Angalia hata muziki wa Fela Ransome Kuti
So I waka waka waka. I go many places. I see my people. Them they cry, cry, cry. How many, how many, how many? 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 I say ya waka waka waka. I go many places. I see my people. Them they cry, cry, cry. How many, how many, how many? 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 I say ya waka waka.
ulipigwa marufuku. Watu wanashindwa kuelewa Afrobeat haikuungwa mkono na serikali ya Nigeria. Afrobeat ilipigwa marufuku Nigeria. Hii Afrobeat ya kina Burna Boy haiimbi yale maneno ya makali makali yale, wanaimba mapenzi tu na ubaradhuli. Unanielewa? Afrobeat ya Fela Ransom alikuwa anasema hamwezi kututawala sisi, nyie ndo wezi, international thief thief. Ile alikuwa anamlenga Obasanjo na Babangida, hawa ni marais wa nchi. Anasema hawa ndo wezi wenyewe, hawa ndo wanafiki, hawa ndo mafisadi wenyewe. Sasa hayo mambo, kuna kiongozi gani anataka uyaimbe hayo? Alafu redio zote zinapiga haya mambo. Sasa wanataka kuondoa hii black movement. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa Black Lives Matter. Wanataka kuondoa watu wanaowasemea watu weusi Marekani ambao ni tishio, au watu watakuja tukugeuka, tuliwaleta kama watumwa. Sisi tunazaa watoto wawili watatu, wale wanazaa watoto 14 15. Baada ya miaka 20 30, tukiacha hii trend iendelee, watu weusi watakuwa wengi Marekani kuliko watu weupe. Wakishapiga kura wao ndo watakuwa watawala, na wakishakuwa watawala watatulipiza kisasi. Wao wanasahau kwamba wao waliwavamia Wahindi wekundu, wakaleta hawa watu weusi wawajengee miji yao, wajengee nchi yao, wakawafanya watumwa, lakini wanaendelea kuzaana. Hii historia inajirudia. Nchi ya Colombia iliundwa na watumwa weusi waliopelekwa kwenye mashamba ya mikonge ya sukari. Walipoanza kuzaana, wakazaana zaana kwenye population ya watu milioni 120, watu milioni 70 walikuwa watu weusi. Kwa hiyo watu weupe ambao wataki kuzaa wakawa wanapungua pungua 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 pungua, wakabaki weusi wengi kwenye nchi kuliko weupe wenyewe. Ndo hali inayoendelea sasa hivi Marekani, shehe. Kwa hiyo hii wanataka kuiondoa. Tufanyeje sasa? Tuondoe wanamuziki wote, tuwadhalilishe wote, wafutike, kisha tutafute wanamuziki wapya sasa kutoka Afrika ambao hawana uwezo, tutawapa hii madaraka, tutawafanya muziki wao upande juu, alafu wao hawaimbi habari ya kupindua watu, hawaimbi habari ya unafiki, hawaimbi habari acheni kutuibia kama alikuwa Bob Marley. Unasikiza zile nyimbo zake, alikuwa anayasema yale Wembley, watu wamejaa, anasema nyinyi watu weupe ni mashetani, nyie ndo wezi wa mwanzo, nyie ndo wanafiki, nyie ndo, mnanielewa? Hawataki maneno hayo, wanataka maneno haya hayo, back in looking good ndio,
Man looking good in the air. Bad man drip to the car. Spot cars parked on the right spot. Bad man slick and you know. Bad man looking good in the air.
back in looking good ndio.
Spot cars parked on the right spot. Bad man slick and you. Me got
Vaeni vizuri, unawasifu wa mafashion, unasifu wazungu walivyoleta ustaarabu. Wanataka watu pachawa, wanamuziki ambao watakuja na ujumbe wa kichawa. Tutawatoa wapi? Tuwatoe Afrika. Hawa wa hapa hawa ni hatari.
Kuliko wa huko hao.
Wale kule hawana uwezo, wakija watatuimbia tu tunayotaka kuyasikia sisi. Sasa Dior, unajua Dior ni ndo bonge la fashion house.
Kabisa kabisa.
Sasa unaposema kwamba vaeni nguo kama kupitia Christian Dior, Yves Saint Laurent, Gucci, Versace, vaeni nguo za Versace. Unanielewa?
30 billion for the account, yo. Yeah. Versace and Gucci for your body, yo, baby. No do, no do, no do, gotta, gotta for me. No do, no do, no do, say that.
Tukuzeni watu weupe. Watu weupe ndio waleta maendeleo, watu weupe ndio waleta teknolojia. Hawa watu ndio miungu ya dunia. Wanataka watu chawa watakaoimba hayo. Hawa kina Diddy inabidi muda wao uondoke sasa, tuwalete watu wapya kabisa kutoka Afrika. Tukishawanyanyua tukawafikisha pale, tukawapa hela, tukawapa na madege, tukawapa na ufahari, shetani anakuwa upande wao, tumefaulu sisi wote,
Tuwalete wakina Rema, tuwalete wakina Tiwa Savage.
tunafaulu. Alafu watawadanganya na wenzao wa Afrika kote kule. Kisha tutaanza sasa kupeleka sasa sisi makampuni yetu kule Afrika, tutawanyanyua hawa vijana wa Kiafrika, tutawaambia ndoto zenu zinatimia, njooni huku Marekani. Wataanza kushirikiana na wenzao wa huku, watajikuta kwamba kumbe mziki unalipa, sisi ajenda yetu inatimia. Kwani kumpa mtu Mswahili bilioni 1 wao noti zenyewe wanazifyatua wao wenyewe, kuna shida gani? Hivi kwa mfano wewe ungekuwa na mtambo wa kutengeneza noti nyumbani kwako, ukawa na lako jambo unalolitaka, utashindwa kumpa mtu bilioni 1?
Wow.
Unajua nikirudi tena nachapisha noti nyingine, wewe una hasara gani?
Sina hasara.
Federal Reserve ndio inachapisha hela, zinakuwa back zile hela na dhahabu, si ni makaratasi matupu tu. Sasa.